Saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu katika matangazo ya DW kutoka hapa Bonn.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Saumu Njama. Kwanza muhtasari wake. Ukraine yapongeza usaidizi wa kijeshi wa Marekani huku usitishaji mapigano ukidorora. Umoja wa Ulaya washutushwa na mauaji mapya Iran. Na Somalia imedai kwamba Al-Shabaab imeomba kushiriki mazungumzo kwa mara ya kwanza. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameipongeza Marekani kwa kujumuisha magari ya kivita yanayoweza kuharibu vifaru vya kijeshi katika msaada wake wa hivi karibuni kabisa wa mabilioni ya dola kwa wanajeshi wa Ukraine walio katika mapigano dhidi ya vikosi vya Urusi. Tangazo la Marekani la dola bilioni 3.75 za silaha na misaada mingine kwa Ukraine na majirani zake upande wa mashariki wa jumuiya ya kujihami NATO limejiri wakati Moscow ikisema kwamba wanajeshi wake wanazingatia usitishaji vita kwa muda mfupi kuadhimisha sherehe za Krismasi ya madhehebu ya Wakristo wa Orthodox leo Jumamosi. Maafisa wa Ukraine waliupinga usitishaji huo mapigano wa saa 36 wa upande mmoja kwa kutaja kama njama kwamba umepuuzwa na baadhi ya vikosi vya Moscow ambavyo vinasonga mbele na uvamizi kwa karibu miezi 11. Brussels. Umoja wa Ulaya umesema umeshutushwa na hatua ya Iran kuwanyonga wanaume wawili kwa kumuua mwanajeshi mmoja wakati wa maandamano yaliyotokana na kifo cha Mahsa Amini. Haya ni kwa mujibu wa msemaji wa mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell. Kauli hii inajiri baada ya Iran kuwanyonga Mohamed Mehdi Karami na Mohamed Hussein mapema leo waliopatikana na hatia ya madai ya kumuua mwanajeshi wa kujitolea wakati wa maandamano. Kufikia sasa wanaume wanne wameuawa kwa kunyongwa tangu maandamano hayo yaanze mwezi Septemba. Wanaharakati wanasema takriban watu 16 wamehukumiwa kifo na hukumu hiyo nchini Iran kwa kawaida hutekelezwa kwa kunyongwa. Tehran. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatullah Ali Khamenei amemteua Jenerali Ahmad Reza Radan kuwa mkuu mpya wa polisi takriban miezi 4 tangu kuanza kwa maandamano yaliyochochewa na msichana wa Kikurdi Mahsa Amini. Khamenei ambaye ndiye mwenye uamuzi wa mwisho katika sera kuu ya serikali na ni amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi vya Iran amemteua Jenerali Radan kuchukua nafasi ya Hussein Ashari kwa mujibu wa taarifa iliyowekwa kwenye tovuti rasmi ya kiongozi huyo. Mkuu huyo mpya wa polisi aliwekewa vikwazo na Marekani mwaka 2010 na pia Umoja wa Ulaya kutokana na ukiukwaji wa haki za binadamu kuhusiana na maandamano yaliyofuatia uchaguzi wa rais uliozozaniwa nchini Iran mwaka 2009. Katika taarifa ya kutangaza uteuzi wa Radan, Khamenei alitoa shukrani na kuridhishwa na utumishi wa miaka 4 wa mkuu wa polisi anayeondoka. Mogadishu. Serikali ya Somalia imedai kwamba kwa mara ya kwanza kundi la itikadi kali la Al-Shabaab limeomba kufanya mazungumzo ya wazi huku kukiwa na mashambulizi ya kijeshi. Waziri wa Ulinzi Abdul Fatah Kasim aliwaambia waandishi wa habari mjini Mogadishu kwamba kundi hilo limejumuisha wenyeji na wageni, na Wasomali wa kundi hilo wana nafasi ya mazungumzo, lakini wageni waliovamia nchi hiyo hawana haki ya mazungumzo na chaguo pekee ni kurudi walikotoka. Hata hivyo, hakuna tamko lolote kutoka kwa Al-Shabaab, kundi ambalo kwa zaidi ya muongo mmoja limefanya mashambulizi makubwa ya mabomu katika mji mkuu wa Somalia na sehemu zinazodhibitiwa na mikoa ya kati na kusini mwa nchi na kutatiza juhudi za kujenga upya taifa hilo baada ya miongo kadhaa ya migogoro. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Islamabad. Ujumbe wa kidiplomasia wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan umesema nchi hiyo iliyokumbwa na vita inaingia katika kipindi kipya cha mgogoro. Tahadhari hiyo imetolewa ikiwa ni wiki moja tu tangu serikali inayotawala Ya kundi la Taliban kupiga marufuku elimu ya chuo kikuu kwa wanawake wa Afghanistan na kufanya kazi katika mashirika ya misaada kwa hoja ya suala la kutovaa vazi la hijab. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa kwa Afghanistan umesema kwamba marufuku hiyo itawadhuru wa Afghanistan wote. Mashirika kadhaa ya misaada ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa tayari yamesimamisha kazi za mipango ya misaada ili kupinga maamuzi ya hivi karibuni ya Taliban. Mkuu wa ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa Marcus Potzel hivi majuzi alikutana na waziri wa elimu ya juu wa Taliban Mohamed Nadim na kutoa wito wa kuondolewa kwa haraka marufuku hizo. Geneva. Mkuu wa shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa Volker Turk ametoa wito kwa mamlaka ya mpito nchini Burkina Faso kuchunguza